Na sisi kuwaeleza namna ambavyo tumejiandaa, kwa sababu tunatarajia kuwa na mkutano mkuu maalum wa kuwachagua wabunge pamoja na wawakilishi hapo siku ya kesho. Tunatarajia kuwa na mkutano mkuu maalum wa uchaguzi siku ya kesho tarehe 1 mwezi wa 8 kuanzia majira ya saa 6 mchana katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention hapa jijini Dodoma. Mkutano huu unakusudia kuchagua wabunge wa viti maalum kupitia jumuiya ya wazazi ambao ni bara na Zanzibar. Lakini mkutano huu unakusudia pia kuwachagua wawakilishi, wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar ambao nao watakwenda kutuwakilisha pale taratibu zitakapokuwa zimekamilika. Sasa jambo la kwanza ambalo ningependa kusema kwa niaba ya jumuiya, napenda kutoa pongezi kwa wanachama wote wa jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza katika uchaguzi huu kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Jumla ya wagombea katika nafasi hizi za wabunge wawili pamoja na wawakilishi wawili tulikuwa na takribani wagombea 60 waliochukua fomu. Lakini kwa maana ya chaguzi zote za nchi nzima, wanachama wetu wa jumuiya ya wazazi ambao walichukua fomu kugombea nafasi mbalimbali katika majimbo ya Tanzania bara na Zanzibar walikuwa ni 245. Kwa la kwanza ningependa kutumia fursa hii kuwapongeza wote ambao walithubutu kuchukua fomu kuomba ridhaa ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi ili kwenda kugombea na kupigiwa kura. La pili, tunapenda kukipongeza chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwanza kwa mageuzi makubwa, reforms ya kikatiba. Kwa mara ya kwanza mkutano huu mkuu maalum, wabunge wa viti maalum wanakwenda kupigiwa kura na wanawake. Huko nyuma mikutano mikuu maalum kama huu tunaokwenda kufanya kesho, wangepiga kura wajumbe wa wanaume na wanawake. Lakini chama kiliona umuhimu wa kwamba kwa kuwa wanaochaguliwa ni viti maalum wanawake, basi wakapigiwe kura na wanawake wenzao ili kuhakikisha kwamba tumeweka vizuri wigo wa demokrasia. Kwa hiyo tunakipongeza sana chama kwa uamuzi huo wa mageuzi ambao umesaidia kutoa fursa kwa wasichana na wanawake kuweza kuchagua viongozi wao wao wenyewe. Na hili ni jambo la msingi sana katika demokrasia ya nchi yetu. La pili, tunakipongeza pia chama mbali na sifa yake ya mageuzi ambayo chama chetu kimekuwa kinajipambanua, na siri ya chama chetu kukaa muda mrefu madarakani ni kwa sababu ya kuwa na uwezo wa kujibadilisha. Kila baada ya muda chama chetu kinabadilika kuendana na matakwa ya wakati na kuendana na mahitaji ya wananchi. Jambo la pili ambalo tungependa kupongeza, tunapenda kupongeza kamati kuu chini ya mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mabadiliko hayo,